Ni katika ufunguzi wa semina ya maandalizi ya kustaafu kwa wastaafu watarajiwa wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdulwakili Kikwejuni mjini Zanzibar. Katika ufunguzi huo wa semina walihudhuria wageni mbalimbali wakiwemo wastaafu watarajiwa ambao ndio walengwa wa semina hiyo, na mgeni rasmi wa shughuli hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amewapongeza mfuko huo wa PSSSF kwa kuandaa semina hiyo yenye lengo la kuandaa na kuwapa elimu wastaafu watarajiwa, kwani utunzaji wa kipato ni mithili ya matarajio ya safari yao hiyo.
Niwapongeze pia ndugu zetu hawa wa mfuko huu wa PSSSF kwa kuandaa mpango huu na kuandaa wastaafu wetu na maisha baada ya utumishi wao. Hii ni hatua nzuri sana kwa kuwa kujiandaa kustaafu ni kuweka akiba kwa ajili ya safari ndefu, kwani utunzaji mzuri wa kipato ni mithili ya ramani kuelekea safari hiyo.
Aidha, Idrisa Kitwana amewaomba wastaafu hao kuitumia fursa ya uchumi wa buluu katika ufanikishaji wa harakati zao za kimaisha.
Sote tunafahamu kuwa kuna fursa nyingi za miradi ya uchumi wa buluu, kauli mbiu ambayo sasa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imeiweka mbele zaidi, ambayo inaweza kuanzishwa na wastaafu watarajiwa. Hapa kuna baadhi ya mifano mingi ambayo tunaweza tukaitumia baada ya kustaafu kwetu na baada ya kupata mafunzo haya. Kwa mfano, kuna masuala ya uvuvi wa samaki. Wastaafu wanaweza kuanzisha biashara mbalimbali zenye mnasaba na uvuvi wa samaki katika kauli mbiu yetu hii ya uchumi wa buluu kwa bahari ndogo, na unaweza wakati mwingine kutumia kwa kujenga mabwawa mbalimbali ili kuweza kufanya ufugaji wa samaki.
Akizungumza katika semina hiyo, mkurugenzi wa PSSSF Bi Beatrice Lupi amesema mategemeo yao kwa mwaka 2023-2024 yanatarajiwa kuwa na wastaafu zaidi ya 11,000. Sambamba na hayo, watatoa elimu zaidi juu ya kuepukana matapeli mara baada ya kustaafu.
Mfuko unatarajia kwa mwaka 2023-24 tunatarajia kuwa na wastaafu zaidi ya 11,000. Kwa hiyo katika kipindi hiki tutaendelea kutoa elimu katika mikoa mbalimbali ikiwemo Zanzibar, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Mwanza, Mtwara pamoja na Dodoma makao makuu.
Naye katibu mkuu Wizara ya Maendeleo, Wanawake, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Abeda Rashid Abdallah alipata fursa ya kuzungumza katika hafla hiyo, na haya ndiyo mazungumzo yake.
Uzee na kuzeeka haukwepeki, haukwepeki, na ukifika miaka 70 bado serikali yetu pia inatoa fedha za pensheni jamii. Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii inaratibu masuala ya pensheni jamii, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, pensheni imeanza 20,000, sasa hivi ni 50,000, 100%. Ukienda kwa nchi nyingine 150, ya 150%. Kwa hiyo utaona kwamba bado serikali iko pamoja na sisi. Kustaafu kwetu tunaelekea uzeeni, lakini bado serikali inatoa huduma za ustawi wa jamii kwa wananchi wake.
Alipata fursa ya kuzungumza baadhi ya wastaafu watarajiwa, na haya ndiyo maelezo ambayo ameyatoa kuhusiana na hafla hiyo.
Kwa kweli jambo jema, ni jambo la kupongezwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie, ni jambo zuri, wastaafu wetu watapata elimu ya namna ya kuishi baada ya kustaafu, lakini pia kama wana changamoto ambazo zinahusiana na mfuko watazieleza, na mfuko utaweza kuwasaidia ufafanuzi wa namna ya ambavyo maisha yanaweza kuwa mzuri.
Kutokana na semina hii ya leo ambayo imeandaliwa na mfuko wa PSSSF, elimu tutakayopata itatusaidia katika mambo mengi, ikiwa ni katika mambo ya kuwekeza na jinsi ya kuepukana na hayo matatizo ya kutapeliwa na watu ambao wanakuwa hawana nia nzuri na wastaafu kwa kutaka wao wafaidike na mapato au mafao ya wastaafu.
Mtazamaji wa KHD Online TV, kauli mbiu ya semina hiyo ni wekeza mafao yako sehemu salama kwa uhakika wa ukwasi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.